Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka niwaulize watu wa Mungu, je, leo unachagua kuwa mtu mwenye hali gani? Leo unachagua kuwa ni mtu mwenye mawazo gani? Leo unachagua kuwa ni mtu ambaye unajionaje? Je, unataka uamke asubuhi au mchana au jioni ujione mnyonge, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukastawi? Unataka ubaki kila wakati watu wakuonee huruma? Unataka upite kwenye mazingira ya watu, watu waseme pole, watu waseme pole? Lazima hayo maisha uyapinge kwa namna yoyote. Pole ya wanadamu haitokusaidia popote. Ni kweli unaumia, ni kweli unateseka, ni kweli unapitia magumu, lakini leo ukianza kutabasamu, leo ukianza kuiona furaha, leo ukianza kutoa tabasamu, maisha yako yanaanza kubadilika. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba furahini, furahini. Nasema furahini siku zote. Unapochagua kuwa na mudi nzuri, unabadili historia ya maisha yako, unaongeza siku zako za kuishi, unaanza kuwa bora, unaanza kuwavuta watu muhimu na unaanza kuvutia watu wenye hasira, watu waliokunjamana sura, watu wasioeleweka. Siku zote watu wale huwa wanakosa fursa, wanachukiwa, wanaonekana watu wabaya, na mwisho wa mwisho wengine kabisa wanaitwa hadi wachawi. Sasa leo unaamua kuchagua hali gani kwenye maisha yako? Lazima utabasamu kila wakati, lazima ufurahi kila wakati, kwa sababu ukiwa na Yesu unaumia nini? Unateseka nini? Ulishalipiwa kila kitu. Unapoanza kubadili mudi wako, magonjwa yanaondoka, matatizo yanaondoka, changamoto zinaondoka, vikwazo vinaondoka, maumivu yanaondoka. Unapobadili hali yako, hata mambo yaliyokuwa mazito yanaanza kuwa malaini, hata vitu vilivyokuwa vizito vinaanza kuwa laini, hata watu waliokupinga wanaanza kukusapoti, hata jambo lililokuwa zito linaanza kuwa laini. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Mungu wa mbinguni anataka leo ubadili hali yako. Acha kuona matatizo, acha kuona vikwazo, acha kuona maumivu, acha kuona magonjwa, acha kuona laana, acha kuona mikosi, acha kubebelea ndoto mbaya, acha kubebelea utabiri usiofaa. Mungu ameshasema hivi, wewe ni nabii wa kimataifa, wewe utafanikiwa, wewe utastawi, wewe utakuwa mtu mkuu hapa duniani, wewe utainuka na kuangaza na kuwa nyota inayong'ara hapa duniani. Kwa nini una maswali mengi? Kwa nini unajiumiza sana? Kwa nini umebeba moyo wako kitu kinachokunyima furaha? Ni kweli unakipenda, ni kweli unakitamani, ni kweli unakihitaji, lakini kupitia kuumia hakutokupa hivyo vitu, lakini kupitia furaha utabadilisha kilio kinakuwa kicheko. Watu wa Mungu nawapenda sana. Badilika, anza kuwa mtu mwenye furaha hapa duniani. Hakika mabaya yote yatakukimbia, magonjwa yatakukimbia, mikosi itakukimbia, mabalaa yatakukimbia, na mambo mazuri yataanza kukuandama usiku na mchana. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, sehemu ambako utapona, utabarikiwa, utafunguliwa na maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana kwa jina la Yesu Kristu. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.